Wasahlan wa marahaba, ni wakati mwingine tena nimekuja kwenye jukwaa hili la KUTV kukuletea kipindi chetu kipendacho, somo la Kiswahili. Leo hii ningelipenda tufululize hadi kwenye kitengo cha fasihi, karatasi ya tatu kwenye mtihani wa kitaifa, na tunaenda kuangalia kuhusu sehemu ya ushairi au mashairi, ambapo sehemu hii hubeba alama 20 kwenye mtihani wa kitaifa. Langu jina ninayekuletea makala haya leo hii ni Ustadh Humphrey Sasia, mwalimu wa somo la Kiswahili na somo la jiografia, shule ya mseto ya sekondari Uthiru, kutoka gatuzi dogo la Dagoretti, gatuzi la Nairobi, eneo bunge la Dagoretti Kusini. Kwa hivyo leo hii ninakukaribisha uambatane pamoja nami kuanzia sasa hadi mwisho mwa kipindi kusudi umakinike kifasihi, hususan kimashairi. Leo malengo ya kipindi chetu ni yepi? Kwamba mnamo mwisho mwa kipindi hichi mwanafunzi aweze kueleza maana ya mashairi, isitoshe aeleze sifa na dhima ya mashairi, alafu afafanue bahari tofauti tofauti za mashairi pamoja na labda kurejelea mifano ya maswali ambayo huulizwa kwenye mtihani wa kitaifa. Moja kwa moja kwenye mada ya leo wa mashairi. Kwa hivyo mashairi jinsi ilivyo, maana ya mashairi, wakati ambapo umeingia kwenye jukwaa kutoa sanaa ama kutoa utungo wote ule, tunakuita msanii. Wale watunzi wa mashairi wanaitwa wasanii. Kwa hivyo kimantiki ama kifasihi, mtunzi wa mashairi huitwa malenga. Lakini ile taaluma ya umalenga ni namna ya sanaa. Hivyo basi tunapoeleza kuhusu mashairi ni tungo za kisanaa, tungo za kisanaa. Mashairi tungo za kisanaa. Hizi tungo za kisanaa ni za aina gani? Tungo za kisanaa zenye midundo ya sauti za kupanda na kushuka na kupasha ujumbe maalum. Tungo za kisanaa zenye midundo ya sauti za kupanda na kushuka na kupasha ujumbe maalum. Hayo ni mashairi. Kwa hivyo unapoliangalia shairi, iwe ni kulitongoa, iwe ni kuliimba, iwe ni kulikariri, kuna kupanda na kushuka. Kwa mfano, endapo utalikariri shairi, nitoe tu mfano wa mshororo mmoja wa shairi kwamba wanafunzi wamemaliza kisomo cha kidato cha nne, kisha wakauwahi mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, halafu wakalitunga shairi la kuiaga shule ya sekondari. Kwa hivyo kwa mfano, endapo nitakupa mfano wa midundo katika shairi, sauti zinapanda na kushuka, kuna mawimbi ya kwenda juu na kurudi chini. Kwa mfano, tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili, hivi sasa tuko huru kulibana letu kufuli, kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri. Kwa hivyo ukiangalia ninapolikariri hili shairi, kuna wakati sauti inapanda juu, kuna wakati sauti inashuka chini, kuna wakati sauti inapanda juu, kuna wakati sauti inashuka chini. Je, endapo ni kulimba hili shairi, bado sauti, mawimbi ya sauti yatapanda na kushuka. Kwa mfano, tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili, hivi sasa tuko huru kubana letu kufuli, kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri. Kwa hivyo kuna wakati unaliimba ama unalitonga hilo shairi, sauti zinapanda juu, sauti zinashuka chini. Wakati unalikariri, sauti zinapanda juu, sauti zinashuka chini. Kwa hivyo kuna wakati unasisitiza ujumbe, sauti inapanda juu inaenda kidedea, sauti inashuka chini kwenye sakafu. Hiyo ndiyo maana ya mashairi. Kwa hivyo mashairi ni tungo za kisanaa zenye midundo ya sauti za kupanda na kushuka na kuupasha ujumbe maalum. Sifa za mashairi, Sifa ya kwanza, kutokana na mfano wa shairi ambalo tumelikariri leo hii, sifa za mashairi. Sifa ya kwanza, je, katika maana ama kutokana na ukariri wa hili shairi, shairi halisi huwa na midundo ya sauti za kupanda na kushuka. Huwa na sauti za kupanda na kushuka. Haya, kwa mfano wakati tunasema tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili. Kwa hivyo kuna wakati hiyo midundo ya hizo sauti maalum zinapandishwa juu, wakati mwingine zinashushwa chini, ili kwamba ujumbe unaokusudiwa kupashwa upashwe kwa jinsi ambavyo ama kwa kiasi cha haja. Halafu katika maelezo tumeona kwamba shairi huwa na maana maalum, huwa na maana maalum. Kwa mfano, shairi ambalo tumesema tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, mada ya hilo shairi ni kwa heri ya sekondari. Kwa hivyo maana ama maana ya hilo shairi ama lengo la hilo shairi ni kupasha ujumbe kuhusu kuiaga shule ya sekondari. Haya, sifa ya tatu, shairi huwa na walengwa maalum. Huwa na walengwa maalum. Kwa mfano, mfano wa hilo shairi ambalo tumelikariri, walengwa wake ni wale, yani shule, mwanafunzi wa kidato cha nne ameshahitimisha kisomo cha shule ya sekondari, amewahi mtihani, hivi sasa anaondoka kwenda, hivyo anautoa ujumbe wa kwaheri kuaga wale waliosalia kwenye shule ya upili. Kwa hivyo kwaheri ya sekondari, walengwa maalum. Mashairi huimbwa wakati maalum ama hukaririwa wakati maalum. Hukaririwa wakati maalum mashairi. Kwa hivyo kwa mfano, shairi likiwa na ujumbe, wakati huu tuangalia kategoria tofauti tofauti za mashairi, tutaona jinsi na wakati ambapo mashairi hukaririwa, ili kwamba ufahamu fika kwamba shairi halikaririwi tu wakati wote kwa kutegemea, shairi hukaririwa wakati maalum kutegemea mada au ujumbe wa hilo shairi. Kwa hivyo shairi hukaririwa wakati maalum na kadhalika. Dhima ya mashairi katika mada hiyo hiyo tumesema kwamba lengo la tatu aeleze sifa pamoja na dhima ya mashairi. Kwa hivyo dhima ya mashairi, yani mashairi hutekeleza wajibu gani katika jamii? Kwanza tunaweza sema mashairi hukuza mitaala ya elimu. Mashairi hukuza mitaala ya elimu. Mashairi huhifadhi historia. Naweza sema mashairi huonya, hukosoa, hukuza kiwango cha uzalendo. Mashairi hukuza kiwango cha uzalendo. Kwa hivyo dhima au maana ya mashairi, umuhimu wa mashairi katika jamii. Kwanza tunasema kwamba hukuza mitaala ya elimu. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye ganga ganga za kuandaa wanafunzi wa kidato cha nne kwenye mitihani ya kitaifa. Sasa hivi tunataka twende tufululize moja kwa moja hadi kwenye kategoria tofauti za mashairi, tuangalie jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza kuyajibu maswali kwenye karatasi ya mtihani, karatasi ya fasihi. Kwa hivyo sasa hivi kufunza mashairi inamaanisha kwamba tunaendeleza mtaala au silabasi ya elimu nchini Kenya. Kwa hivyo mashairi Hukuza mitaala ya elimu. Mashairi huhifadhi historia. Unaweza sema kwamba wakati ambapo mtu au mwalimu amelitunga shairi kuhusu historia fulani, hivyo basi hii historia ambayo mwalimu ametunga shairi kurejelea nchi fulani ilitakaririwa miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, hata miaka 50 ijayo, ikitegemewa na wakati. Kwa hivyo wakati shairi litakuwa linakaririwa kuhusu, kwa mfano, Kenya nchi yangu, litakuwa linaeleza wakati taifa la Kenya lilipata uhuru na kadhalika. Endapo nitalitunga shairi kwa sasa, nimelitunga shairi kuhusu majaribio ya mageuzi nchini Kenya kutokana na jinsi ambavyo mfumo wa utawala unavyozidi kubadilishwa. Hilo shairi litakapochapishwa litakaririwa labda miaka 50 ijayo, itakumbukwa kwamba kuna kizazi fulani kilijitwika jukumu la kulilia mabadiliko katika uongozi wa taifa. Itakuwa inaulizwa maswali kwamba je, wakumbuka mwaka wa 2024 wakati ambapo kundi la wana mageuzi almaarufu Gen Z walijitwika ama walijifunga kibwebwe ili kwamba walilie mabadiliko katika taifa la Kenya? Litakuwa linazungumzia kuhusu historia ya miaka kadhaa iliyopita. Hivyo basi shairi huhifadhi historia, halafu mashairi huonya. Kuna lile shairi ambalo labda mwandishi alilitunga kuhusu kilio cha mtoto aliye tumboni, mama alitaka kuavya mimba. Nasema kwamba huenda nikazaliwa nikawa rais, nawe wataka kuniua. Huenda nikazaliwa nikawa mbunge, wewe wataka kuniua. Huenda nitazaliwa nije nikawa waziri na kuomba usiniue. Kwa hivyo hilo shairi linamuonya huyu mama mjamzito kwamba usije ukaiavya mimba, kwani huenda kiumbe ulichobeba ni kiumbe ambaye huenda atakuja kuleta mageuzi au mabadiliko katika taifa. Mashairi tunasema kwamba hukuza tumesema hukuza kiwango cha uzalendo, tukasema kwamba hukosoa, yani inatoa hiyo ni sehemu ambayo inazungumzia kuhusu jinsi shairi linavyotungwa ili kutoa makosa katika mienendo ya watu fulani. Hiyo ni dhima ya mashairi. Baada ya hapo, ningelipenda tufululize tuangalie kuhusu kategoria za mashairi. Je, mashairi huchambuliwa kutegemea nini? Kategoria za mashairi. Sasa hapa nataka tuangalie kuhusu bahari. Bahari za mashairi. Kutokana na hii bahari za mashairi, je, ni sifa gani zitakazopelekea mwanafunzi aanze kuchambua ama ajue kwamba shairi fulani ni la bahari fulani? Kutokana na hizi kategoria, kabla tusonge mbele kwa kabisa, nataka tuangalie, tutaangalia mada zipi chini ya kategoria ama chini ya bahari za mashairi. Tutaangalia bahari kutokana na migao au vipande. Tutaangalia kuhusu bahari za shairi kutokana bahari kutokana na vina. Halafu tutaangalia kuhusu bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Haya, nataka alafu kutakuwa na bahari kutokana na ujumbe. Halafu tutaangalia kuhusu bahari nyinginezo. Kwanza tuangalie kuhusu bahari za mashairi kutokana na migao.
Endapo swali huja kwa mtihani likaulizwa kwamba eleza bahari ya shairi ulilosoma kutokana na mada zifuatazo: vina, migao, ujumbe, au wakakwambia kutokana na mpangilio wa maneno. Kwa hivyo tukiangalia hapa bahari kutokana na migao, bahari kutokana na migao au vipande. Haya, tutaangalia aina tatu za mashairi chini ya, tutaangalia mifano mitatu ya mashairi chini ya migao. Kwa hivyo kuna shairi lenye kipande kimoja linaitwa utenzi. Hili liko na kipande kimoja, ukwapi pekee. Halafu shairi la vipande viwili tutaliita mathnawi. Hili ni ukwapi na utao. Kuna shairi la ukawafi, vipande vitatu, ukwapi, utao, mwandamizi. Kwa hivyo shairi la kipande kimoja linaitwa utenzi, yani limetungwa. Kwa hivyo kwa mfano hapa kipande kimoja hivi, huu ni ukwapi pekee, ukwapi pekee. Hilo shairi linaitwa utenzi. Kwa hivyo utenzi ni shairi ambalo lina kipande au mgao mmoja. Huu mgao mmoja ni ukwapi pekee. Unapata kwamba shairi lina sehemu moja, huu upande wa kushoto, kipande kimoja pekee. Hilo shairi lina, yani hili shairi lina kina kimoja. Kama ni kina cha mwisho hapa hivi, naishia kwa e, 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 e. Kwa hivyo hili shairi lina kina kimoja peke yake cha mwisho, halina kina cha kati. Hilo shairi linaitwa utenzi. Shairi lenye kipande kimoja, ukwapi pekee, linaitwa utenzi. Halafu tukikuja kwa shairi ambalo lina vipande viwili, shairi la vipande viwili hapa linaitwa mathnawi. Kwa hivyo mathnawi kuna kina cha kati cha mwisho, kama hapa ni e, hapa ni o, kuna kina cha kati hapa cha mwisho, kina cha kati hapa cha mwisho, kina cha kati hapa cha mwisho. Kwa hivyo hili shairi lenye vina viwili, cha kati na cha mwisho, au migao miwili, ukwapi unaishia hapa, utao unaanzia hapa. Kwa hivyo hilo ni shairi ambalo tunaita mathnawi. Kwa hivyo mathnawi ni aina ya shairi ambalo lina vipande viwili, ukwapi na utao. Halafu tuangalie shairi la chini ya hii bahari kutokana na vipande au migao. Tuangalie sehemu ya mwisho au ya tatu, ni shairi la ukawafi. Ukawafi lina vina vitatu: kati kwanza, kati, alafu mwisho, kati, hapo mwisho. Kwa hivyo hili shairi la ukawafi linahitaji ujuzi zaidi wa utunzi, kwa sababu ni shairi ambalo mara nyingi wakati watunzi wa mashairi watakubaliana na mimi kwamba endapo wewe ni mwalimu unayotutazama utakubaliana na mimi kwamba watunzi wa mashairi ama watu wengi wanayoyaenzi mashairi wanaogopa kulitunga shairi la vipande vitatu: ukwapi, utao, mwandamizi. Kwa hivyo kipande cha kwanza, hili ni shairi la utenzi, shairi la kipande kimoja, ukwapi pekee. Halafu Shairi la vipande viwili mathnawi, ukwapi na utao. Halafu shairi la vipande vitatu kuna ukwapi, utao, halafu mwandamizi. Natumai tuko pamoja. Shairi la ukwapi, shairi la ukawafi lina vipande vitatu au migao mitatu. Kuna ukwapi, utao na mwandamizi. Hilo ni shairi la vipande vitatu linaitwa ukawafi. Kwa hivyo wakati ambapo unalitunga shairi la ukawafi lazima uwe mtaalamu na uwe makini zaidi, kwa sababu lazima shairi lolote liwalo lile liwe na urari ama mtiririko wa matukio jinsi ilivyokusudiwa. Na endapo unatunga shairi liwe na vipande vitatu vitatu kwa kila ubeti, basi inamaanisha lazima uwe makini zaidi usije ukapotoka mkondo. Kwa hivyo baada ya kuangalia kategoria ama bahari za shairi kutokana na migao, ningelipenda sehemu ya pili tuangalie kuhusu bahari kutokana na vina. Kwa hivyo bahari kutokana na vina, bahari kutokana na vina, tutaangalia kuhusu aina tatu ama mifano mitatu chini ya kategoria ya bahari kutokana na vina. Tuangalie kwanza, kuna shairi la mtiririko, kuna shairi la ukara, halafu kuna shairi la ukaraguni. Bahari kutokana na vina, mpangilio wa vina. Kuna shairi la mtiririko, shairi la ukara, halafu shairi la ukaraguni. Hivyo basi, hebu tufululize moja kwa moja. Neno mtiririko linamaanisha ni kwa mfano, michirizi ya maji inapoanguka pasipo kutonatona, ila inatiririka pasipo kukoma. Tunasema huo ni mtiririko wa michirizi au maji. Maji yanapotoka kwenye mfereji umefungulia, yanatoka pasipo kukoma, tunasema yanatiririka. Mtu akijikata ama akikatwa kisha damu ianze kutoka pasipo kukoma, tunasema kwamba damu inamtiririka. Kwa mfano wakati wa vita, wakati wa mashambulizi, wakati wa fujo, wakati wa ghasia, kuna watu ambao huumizwa hivi kwamba unapata damu inatiririka. Kwa hivyo inapotoka pasipo kukoma, tunasema kwamba damu inatiririka. Kwa hivyo mtiririko inamaanisha vina vinafanana toka juu hadi chini pasipo kubadilika au pasipo kukatika. Mfano hapa hivi ukiangalia tukiangalia mfano hapa, ningelipenda tuone kwenye huu bao hapa shairi lenye vina vya mtiririko hapa. Haya, tumesema tunakuaga kwa heri. Haya, kina hapa ni heri. Ehe. Ewe shule ya upili. Ehe. Umetupa tele ari. Ehe. Tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili. Umetupa tele ari, umetuchemsha akili. Umetuchemsha akili. Ehe. Hivi sasa tuko huri kubana letu kufuli. Haya, tukiangalia mfano wa hilo shairi lenye mishororo mitatu hapo, tunakuaga kwa heri. Kwa hivyo hapa kina cha kati, ili ni shairi mfano wa mathnawi, lina vipande viwili, ukwapi na utao. Hivyo basi kina cha kati, sauti ya pigo la kati mwisho wa neno lililo hapo mwisho kwenye huo mshororo ni ri, ri, ri. Haya, tukisema hapa, hata tukisonga mbele tuseme kwa heri ya sekondari. Ehe. Haya, angalia hapa. Tunakuaga kwa heri, umetupa tele ari, hivi sasa tuko huri, kwa heri ya sekondari. Kwa hivyo kina cha kati ni ri, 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 ri. Unaona? Vina vinafanana toka juu hadi chini, beti zote. Hilo shairi linaitwa mtiririko. Kwa hivyo bahari kutokana na vina, hili ni shairi linaloitwa mtiririko. Kwa hivyo mtiririko ni shairi ambalo vina vinafanana toka juu hadi chini. Kwa hivyo hapa hivi, kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri. Huu ni mfano wa shairi lililotungwa na wale watahiniwa wa kidato cha nne waliokuwa wamekamilisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne. Hivi walipokuwa kiondoka wakalitunga shairi ili kwamba wawaage ama waiage shule ya sekondari. Sio wanafunzi, ni mimi nililitunga takriban miaka 20 iliyopita wakati nilikuwa mwanafunzi katika kidato cha nne nilipokuwa ninaondoka baada ya kuwahi mtihani. Ni takriban miaka 23 iliyopita nikiwa mtahiniwa wa kidato cha nne. Kwa hivyo huu ni utunzi wangu, ndiposa ninakumbuka ubeti hadi ubeti wakati nilikuwa naondoka kwenye shule ya upili. Kwa hivyo vina vya kati ri, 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 pale mwisho li, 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 tunasema ni shairi la mtiririko. Hebu tuone shairi linalofuata, kategoria chini ya bahari kutokana na vina. Ukara. Shairi la ukara ni shairi la aina gani? Hebu tuone hapa. Ukara. Kwa hivyo ili kwamba tuelewe tofauti kati ya shairi la mtiririko na ukara, nataka nikueleze kwamba mtiririko, ukara. Ukara kina cha upande moja kina keketo, kinabadilika badilika. Kina cha upande moja chaweza kuwa cha kati au cha nje, chaweza kuwa cha ndani au cha nje, kinabadilika badilika. Ninapomaanisha kina cha ndani ni hiki, vina vya ndani ni hivi, ri, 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 ri. Vina vya nje ni hivi, li, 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 li. Huu ni mtiririko. Lakini hapa endapo ili shairi tutalijaribu kulivuruga au kulibadilisha liwe tofauti. Hapa kina kibaki, vina vya kati vibaki ri, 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 halafu tukuja hapa mwisho tubadilishe hii sauti hapa, sauti ya hapa mwisho tukibadilisha iwe badala ya li, ya kwanza iwe li, halafu ya pili iwe o, sauti ya tatu hapa iwe u, halafu sauti ya hapa hivi iwe we. Sijui kama kuna mtu anatazama hapa. Sauti tumebadilisha vina vya hapa mwisho mwa ubeti, vina vya mwisho, hivi kwamba kina cha kati ama vina vya kati vimesalia kuwa ri, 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 ri toka juu hadi chini, lakini mwisho mwa mishororo hii vina vinabadilika badilika. Mshororo wa kwanza ni li, mshororo wa pili ni o, mshororo wa tatu ni u, mshororo wa nne ni we. Kwa hivyo vina vya upande mmoja vinasalia sawia kufanana kwa sare toka juu hadi chini, lakini vina vya upande mwingine vinabadilika badilika, ambapo unapata mshororo wa kwanza una kina chake, mshororo wa pili una kina chake, tatu kina chake, nne kina chake, endapo una mishororo mitano vivyo hivyo inabadilika badilika. Halafu kwa hivyo hilo ni shairi la ukara. Natumai tuko pamoja hadi hapo. Tofauti kati ya ukara na mtiririko.
Nataka tuangalie kuhusu kufululiza moja kwa moja, tuangalie kuhusu ukaraguni. Kwa hivyo baada ya kuangalia shairi la mtiririko, shairi la ukara, shairi la ukaraguni, tuangalie ukaraguni ni shairi la aina gani. Kwa hivyo ukaraguni ni ukara wenye guni, vina vyote vina keketo, vinabadilika badilika toka mwanzo hadi mwisho. Ukiona hapa hili shairi tuliloandika hapa, vina vya kati ni ri ri ri, alafu vina vya hapa hivi itakuwa o o o, alafu vina vya hapa nini, vina vya huku kwingine vitakuwa li, kama kina cha hapa kitakuwa li, hiki cha hapa o, hiki cha hapa u, hiki cha hapa we. Kwa hivyo hapa tutapata kwamba vina vya upande huu kama ni ri, vya upande ule kina cha kwanza hapa kikiwa ri, cha hapa kitakuwa o, cha hapa kitakuwa u, cha hapa kitakuwa e. Kina cha hapa kitakuwa li, cha hapa kitakuwa so, cha hapa kitakuwa li, cha hapa kitakuwa we. Yani shairi ambalo kila ubeti kwa mishororo una vina vyake vina badilika badilika, ukaraguni. Kwa hivyo bahari kutokana na mpangilio wa vina kuna mtiririko, kuna ukara, kuna ukaraguni. Kwa hivyo ujue tu, endapo swali litakuja kwenye mtihani uambiwe tambua bahari ya shairi hili kutokana na mpangilio wa vina, utaangalia vina vya kati, vina vya mwisho, uangalie pia vile vile endapo vinabadilika badilika, endapo vinabadilika upande mmoja, hilo shairi tutaliita ukara. Endapo kila ubeti una vina vyake ndani na nje, hilo shairi tutaliita ukaraguni. Endapo hilo shairi lina vina vyote vinavyofanana pale kutoka juu mpaka chini, hilo ni shairi linatiririsha vina, tunaliita mtiririko. Natumai nimekuongoa kiasi cha haja kwenye sehemu ya bahari kutokana na mpangilio wa vina. Twende sehemu inayofuata, bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Haya, bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Haya, bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Nataka tuangalie karibu mashairi manne au zaidi kutokana na mpangilio wa maneno. Nataka tuangalie shairi ambalo linaitwa Sabilia, kisha tutaangalia kuhusu shairi linaitwa Msuko, kisha tutaangalia shairi linaitwa Kikwamba. Isitoshe tutaangalia kuhusu shairi linaitwa Pindu. Haya, wacha tuangalie hayo kwanza. Bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Kwa hivyo bahari kutokana na mpangilio wa maneno, Sabilia ni shairi ambalo halina kipokeo maalum. Yaani kipokeo ni ule mshororo ambao unapokelewa katika kila mwisho wa ubeti. Katika kila mwisho wa ubeti unajirudia rudia kupokezwa hapo mwisho. Kwa hivyo endapo shairi lina sehemu ya mwisho inabadilika, hii sehemu inabadilika, ujumbe wa huku unasalia jinsi ulivyo, ama huku unabadilika, huku kunasalia jinsi kulivyo, hilo shairi linaitwa Sabilia. Msuko ni shairi ambalo kibwagizo ama mshororo wa mwisho kwa ubeti ni mfupi sana, hilo shairi linaitwa Msuko. Kikwamba, neno moja limetanguliza mshororo toka juu hadi chini. Kwa mfano, dunia mti mkavu, kiumbe siuegemee. Dunia ni tambara mbovu, huzunguka kama pia. Dunia ni sumu, chunga isikuchere. Dunia ni... Kwa hivyo neno dunia, dunia, dunia toka juu hadi chini linatanguliza kwa kila mshororo, hilo shairi linaitwa Kikwamba.
Pindu kutokana na kitenzi pindua. Pindu. Mshororo wa mwisho hapa, mshororo wa mwisho kibwagizo, ndio unakuja kuwa wa kwanza katika ubeti unaofuata. Kwa hivyo ubeti wa pili itakuwa kwamba kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri, mashairi tuliyakuza na nyimbo tuliziimba. Kwa hivyo mshororo wa mwisho katika ubeti wa kwanza unakuja kuwa ndio mshororo wa kwanza katika ubeti wa pili, nao mshororo wa mwisho katika ubeti wa pili unakuja kuwa wa kwanza katika ubeti wa tatu, kuendelea vivyo hivyo hadi mwisho. Hilo shairi linaitwa Pindu. Kwa hivyo alafu kuna bahari kutokana na ujumbe shairi, kuna shairi linaitwa Taabili. Taabili ni shairi ambalo lina ujumbe wa kifo, maombolezi. Kwa hivyo huo ni ujumbe. Halafu bahari nyinginezo, kuna ile bahari ambayo inaitwa Sakarani. Sakarani ni mseto wa bahari tofauti tofauti zimewekezwa pamoja hivi kwamba katika huo utunzi kuna kikwamba, kuna sabilia, kuna msuko, kuna hizi tungo zingine za mtiririko, kuna ukara pamoja na ukaraguni. Hivyo basi wakati tutakutana tena, akinijalia Karima kunitilia pumzi aiuishe yako nafsi, tutakaporejea kwenye jukwaa hili Jumatano ama wakati wote ule, wakati ujao, tutafululiza hadi jinsi ya kujibu maswali ya mashairi kwenye mtihani wa kitaifa. Tutajifunza zaidi kuhusu istilahi zaidi za kishairi hivi kwamba unaponuia kuwa mtunzi wa mashairi ujue ni mwelekeo upi utakao uchukua. Ninahitimisha tikitaka za ganga ganga zangu kwenye jukwaa hili leo hii kwa kuhoji kwamba uingiapo duniani ama mjini kuna mengi ya kuvutia, lakini kile unacho kina muasisi na mwenyewe. Unaona kinang'aa na kumeremeta metumetu, kiliundwa. Mbona usije tukuunde hivi kwamba hata wewe uje ukaishia kuwa bingwa? Njoo, njoo kwenye hili jukwaa hadi tutakapokutana tena, akiridhia Maulana. Kwa heri.